So lini ulijua unaweza kuchekesha watu na ukawapa burudani? Kuchekesha, chana na kuact.
Mimi nakumbuka wakati niko darasa la tatu, tukiwa nyumbani maskani, kuna watoto wa mtaani. Kunaweza kuwa kuna story nikihadisia mimi automatically watu wanacheka. Na kunaweza kuwa kuna story ambayo mtu anayo ili iwe tamu ananipa, ananihadisia kwanza mimi, alafu mimi ndo naelezea kwenye kikao pale. Kwa hiyo unaweza kuta mimi sina story au story zangu zishaisha, alafu ananiambia Joti, nani, Lucas mimi na story. Ananihadisia yote na master hapa. So mimi si kwa fundi wa kumaster. Kwa hiyo nikichukua naivaa kwanza kama ndo kwangu ile sasa. Kwa hiyo mtaani na shuleni ndio sema mambo pekee ndipo nilipogundua na kitu. Yeah.
Na ushawahi kulipwa, yani wakati uko mdogo hivyo, kwa sababu ya kipaji chako, labda ile kilinge hivyo watu wanarusha 100 100 au 50 50 au 10 10?
Hiyo ilitokea kwenye engo nyingine sasa, mfano. Sio mfano. Ilitokea kwenye engo nyingine. Wakati niko darasa la sita, hilo la sita la saba, nilikuwa na tabia kutoka kwetu kwa Magomeni naenda Mburahati. Kule Mburahati naenda kwa babangu mkubwa. Babangu mkubwa na watoto ambao mimi nashabiana nao, kuna lugha tukizungumza tunajuana. Kwa hiyo huko kwa shangazi kuna kakaangu mkubwa siwezi kukaa naye nikaongea naye, dada zangu siwezi. Kwa hiyo kule kwa babangu mkubwa kuna mtoto babangu mkubwa anaitwa Mbunji au Sixton na Samson. Kwa hiyo tukikaa tukizungumza tuna lugha tunazungumza tunaelewana. Kwa hiyo kuna tabia kucheza nyimbo. Yes. Kwa mimi na pia kwenye kucheza ni mzuri. Yes. Kwa hiyo tunaweka nyimbo zetu wenyewe za bolingo, za dance, hizo za nyumbani hapa hapa au zile za Kongo, tunaweka tunacheza. Kwa hiyo ni kwa sababu ya wale walivyo kaka zangu, mkubwa ni warefu kidogo, mimi ni mfupi. Kwa hiyo popote tunapokwenda lazima mimi niweke kati. Na tukicheza, tunacheza kwa form kaza form kabisa. Kwa hiyo lazima watu wanishangae kwanza mimi. Sema, hey, aka katoto kanacheza. Na hiyo ilikuwa kama ni kamfumo fulani tulikaekaga hivi. Kwa wale ukitoka shule likizo, soma sekondari akirudi, oa njoo basi, wanatoka Magomeni na wafuata kule. Fika kule mzee, sasa tunafanya kwa harusi za ndugu zote.
Show nyinyi.
Show ni sisi hapa. Kwa kuna sehemu unacheza ukifika sehemu bwana jomba huu hapo, unajua zile unapiga pap kumaliza ta ta ta. Lazima tukutunze. Aka katoto haka. Kwa hiyo ilianza hivyo. Unajua ukishakuwa ndo unajua kwamba zile njia nilizopita kumbe ilikuwa ni